Naibu gavana wa Kisii Joash Maangi amewataka viongozi kutoka eneo hilo kuzingatia umoja na kujiepusha na matamshi yanayolenga kuibua hisia za chuki. Maangi aliyezungumza na wanahabari mjini Kisii hapo jana anasema baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka kaunti hiyo wanaojificha chini ya mwavuli wa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i wametumia fursa hiyo kueneza propaganda zinazolenga kuwatenganisha watu wa jamii ya Mwanyagetinge. Hatua hiyo ilionekana kujiri baada ya matamshi ya baadhi ya viongozi wakati wa sherehe za kufunga mwaka kwamba Maangi, ambaye pia analenga kuwania kiti cha ugavana mwaka wa 2022, anampinga Waziri Matiang'i.
You see, liking Matiang'i is one thing, and supporting for president is another thing. It's not the same thing. As far as I'm concerned, Matiang'i has not declared that he's running for president. He's a civil servant, a very hardworking civil servant. Most powerful me, most powerful minister. And we like him. We like his energy. We encourage him to keep on doing that, to keep on doing that. But as for presidents, when he will declare, and then we will make an assessment. But for me, right now, I'm supporting William Ruto. But when he will declare, then we will assess. We will assess. My message to you, my brother Matiang'i, is very clear. If he wants to be taken serious in Gusii region, let him stop working with these tainted people who are only using him to protect themselves.